Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion, kama ilivyoada, habari zote za kimichezo hasa mchezo unaohusu masumbwi unazipata kupitia hapa tena kinaga ubaga ama kina zaidi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera ni Asha Kabuga, na kulikuwa na taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mtanzania ama bondia wa kulipwa kutokea hapa Tanzania Kennedy Ayo. Taarifa hizo ambazo zilikuwa zinasambaa kuwa amekwama uwanja wa ndege huko nchini Urusi ama amekwama kwa kukosa tiketi ya kuja hapa Tanzania. Basi timu ya Bongo Boxing Safari TV imefunga safari hadi maeneo ya Keko huku jijini Dar es Salaam. Tumeweza kupata nafasi ya kumpata Kennedy Ayo. Tutaweza kuzungumza kuhusiana na huo mkasa ama hizo skendo nzima ilikuwaje. Kennedy, na waje?
Safi sana.
Shwari.
Shwari.
Hakika Habari za Urusi zinasemaje?
sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu na kiafya niko vizuri, niko salama. Hasa habari za Urusi ziko shwari mpaka sasa hivi kama hivi. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Tuanzie kuhusiana na mechi yako. Nani alikuwa mechi maker wa mechi yako na ulisainia ukiwa wapi na maandalizi vile vile tungependa kujua kabla ya kwenda huko Urusi?
Mimi nilipokea taarifa ya mechi tarehe 25 mwezi wa 11 na matchmaker aliyenipa mechi ni Azarinho. Ndio alinipa taarifa, na baada ya mimi kunipa taarifa ya mechi tukaongea tukaelewana, basi mkataba ukatumwa, nikasaini mkataba nikiwa hapa Tanzania. Ndio.
Na ningependa kujua baada ya kufika kule pambano lilikuwaje? Mpinzani ulimuonaje na alikuwa anaitwa nani na alitokea sehemu gani?
Baada ya kufika Urusi, mpinzani wangu sikumuona kwa siku hiyo hiyo kwa sababu nilifika siku ya Jumanne na mpinzani wangu nimekuja kumuona siku ya Alhamisi. Ya siku ya Alhamisi ndo nilimuona.
Naye alikuwa ni Mrusi?
Hapana, alikuwa ni mtu wa Azerbaijan. Ndio.
Na mechi ilichezwa lini?
Mechi imechezwa siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Mechi imechezwa siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Kwa baada ya kupanda kwenye ring, mpinzani alikuwaje na game ilikuwaje na siri ya ushindi ilikuwa ni nini?
Kwanza kabla tujapanda kwenye uringo nilikuwa kwanza nilipata changamoto ya kutokupata mtu wa kunisecond kwa sababu nilikuwa nimeenda mwenyewe. Kwa hiyo ni bahati nzuri nilifanikiwa kumpata mwenyeji wa kule kule, ni Mrusi, lakini alikuwa na uwezo wa kuzungumza Kiingereza kwa sababu Warusi wengi sio kwamba wanaweza kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo nilivyompata pale kwenye chumba cha kubadilishia nguo, nilikuwa mimi peke yangu Mwafrika, waliobaki wote walikuwa ni Warusi. Kwa hiyo nilivyofanikiwa kumpata pale nikamuomba, akaniambia atanisaidia kufunga bandage. Kwa hiyo akanisaidia kufunga bandage na akaniuliza kocha wako yuko wapi, nikamwambia nimekuja mwenyewe. Akaniambia okay sawa, nitakusaidia hata kwenye kukusecond kwenye ringi pia nitakusaidia, kwa hiyo tutakuwa pamoja. Kwa hiyo ndo pale tukawa nimetengeneza ukaribu naye siku ile ile pale kwenye kupigana ndo akawa amenisaidia kunipandisha ulingoni.
Ulipata wapi ujasiri wa kumwamini mtu ambaye hasa anatokea kule kule Urusi, na ukizingatia na tunafahamu mara nyingi mtu akitoka akenda nje kunakuwa na figisu. Wewe ujasiri ulipata wapi wa kumwamini?
Unajua wakati mwingine pia moyo unaweza kuongea zaidi kuliko hata mdomo, unajua? Na imani ndio kila kitu katika maisha ya binadamu. Kwa mimi ile imani ambayo ilinijia, ile nguvu iliyonijia kumwamini yule mtu moja kwa moja, pengine mimi naweza nikasema ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata wakati natoka huko naenda huko sikujua kwamba naweza nikakutana naye. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliamini kwamba inawezekana pia. Kwa hiyo mimi kumwamini tu moja kwa moja, kuna nguvu ilinijia, sikuwa hata na wasiwasi kwamba naweza nikamhofia, naweza kanifanyia chochote kibaya, lakini nilitokea tu kumwamini moja kwa moja. Kwa hiyo imani ambayo ilijijenga ndani mwangu kumwamini, na ndio pia imani ambayo ilinifanya mimi nikatoka na ushindi.
Ushindi ulikuwa kwa pointi. Mpinzani alikuwa ni wa namna gani na mpaka ukafanikiwa kuibuka na ushindi?
Mpinzani kwanza nilifuatilia rekodi yake kabla sijaenda Urusi. Nikawa nimefuatilia namna gani anavyocheza, anacheza style gani na nini. Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi kwamba nikijua kabisa mpinzani wangu ni mtu wa design hii. Lakini Changamoto nyingine ambayo pia niliweza kuipata kwa sababu ya ubaridi. Unajua ni kule Urusi kidogo kuna ubaridi. Kwa hiyo kidogo iliniwia ugumu kwa sababu yeye mazingira yale hayakuwa na ugeni nayo kivile. Kwa sababu mazingira ya Azerbaijan na Urusi hayana utofauti kwenye swala zima la hali ya hewa. Kwa hiyo yeye ile hali haikumuia ugumu, lakini mimi iliniwia ugumu mwanzoni mwanzoni, ila namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Ndio maana siku zote wanasema ukianza na Mungu, ukimaliza na Mungu, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo mimi kabla sijaondoka hapa Dar es Salaam nilipiga magoti yangu nikamwomba Mwenyezi Mungu wangu kwamba naenda kwenye nchi za watu ambako hata sifahamiki, sifahamiki na mtu yoyote, anitangulie niweze kupambana salama na nirudi salama. Pia nadhani pia maombi hata ya wazazi wangu pia na marafiki walionizunguka pia alinichangia mimi kwenda kufanya vizuri kwenye nchi za watu, ukizingatia kwamba ni nchi ambayo ni ngumu katika mchezo wa tasnia ya ngumi.
Tungependa kujua maisha baada ya ushindi wako, baada ya mechi kumalizika, yalikuwaje ndani ya Urusi?
Yaani ni baada ya fight kuisha, mimi nilishuka kwenye ringi. Nimetoka kwenye ulingo nikarudi kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Sasa kingine ambacho watu hawaelewi ni kwamba yani baada ya kutoka kwenye ulingo, mpinzani wangu akaenda kwenye chumba chake cha kubadilishia nguo na mimi nikarudi kwenye chumba changu cha kubadilishia nguo. Gari nililolipanda wakati linaenda kwenye ukumbi wa kupigania ni gari la bosi wa mpinzani wangu. Kwa hiyo nikaona kwamba hapa nikijichanganya tu kidogo, kwa sababu nimeshaibuka na ushindi na nilompiga ndo bosi, nisije katokea bwana wakanikimbia hawa. Kwa hiyo kila muda mimi nikawa nawawinda tu, nikawa nacheza tu mazingira ya pale pale mlangoni mpaka wakatoka. Bahati nzuri hawakuniacha. Wametoka wakanikuta nawasubiria nje, tukaongozana mpaka hotelini. Basi ndo bosi yule akawa ametuacha pale hotelini. Ndio.
Na taarifa za kukwama Urusi, taarifa za kukosa tiketi zina ukweli ndani yake? Wapo ambao walisema kuwa zile skendo ama hizo taarifa za kukwama zilitokana baada ya kushinda. Wadau wakasema kama ameshinda basi ngoja tumfanyie namna hii. Kuna ukweli?
Hapana, sio kweli, sitaki kuwa muongo kwamba baada ya ndo yote yalitoa, yani ndo yote yakawa yametokea. Hapana. Mimi nilikuwa na tiketi ya kwenda na kurudi ambayo ilikuwa imeshatumwa na nilikuwa nayo kwenye simu yangu, ni issue ilikuwa imebakia ni kuiprint tu basi. Kwa hiyo hata wakati nimeshinda hakukuwa na pingamizi ya aina yoyote kwamba labda kwa sababu nimeshinda ndio sasa ndo wakaamua kunifanyia mazingira yale. Mimi kilichosababisha mpaka nikachelewa kurudi nchini nilikuwa nimechelewa ndege. Nilikuwa nimechelewa ndege na kuchelewa kwangu ndege ilisababishwa na migration wa Urusi ndio walinichelewesha. Foleni ilikuwa kubwa na mimi nilikuwa kwenye foleni kubwa. Muda huo sasa tunaendelea katika ukaguzi, wale walikuwa wanatumia almost dakika 20 mpaka nusu saa kumkagua mtu mmoja. Kwa sababu nakumbuka hata siku nimeenda Urusi nilifika saa 2 asubuhi, lakini ukaguzi mpaka tunaondoka uwanja wa ndege saa 6 mchana, almost masaa 4. Kwa hata siku ya kurudi pia kulikuwa na changamoto hiyo, ukaguzi mkali sana. Kwa hiyo nimekaa kwenye foleni almost dakika karibia nusu saa mpaka dakika 40. Akaja askari wa uhamiaji akaniuliza unasafiri kwa ndege ipi? Nikamwambia nasafiri kwa ndege ya Ethiopia. Akaniambia ndege ya Ethiopia imebaki na masaa machache kuondoka, dakika chache kuondoka. Hebu toka kwenye huu mstari ambao kuna foleni kubwa, usogee kwenye foleni ile ambayo iko karibu, haraka haraka umalize kukaguliwa uende kupanda ndege. Lakini nilivyobadilishiwa kwenye mstari mwingine pia nikakutana ile ile changamoto ya kucheleweshewa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kwa hiyo mpaka tunamaliza kukaguliwa pale uhamiaji, tunavuka upande wa pili, tunaingia kwenye skana pale kuvua mkanda na vitu vingine, mpaka tunamaliza ukaguzi, tunafika kwenye ndege, naambiwa nimechelewa ndege dakika 5, siwezi kupanda. Na bahati nzuri sikuwa peke yangu, tulikuwa almost watu kama watano wa raia, tulikuwa raia wa nchi tofauti. Mtanzania nilikuwa mwenyewe na raia wa Afrika Magharibi, kuna wa Kameruni pale kupo na wa Nigeria na wa nchi zingine, watu kama watano hivi tulikuwa tumechelewa ndege. Kwa hiyo yule askari alichotuambia, nendeni mkabadilishe tiketi kwenye shirika la Ethiopia, wawapangeni tarehe nyingine ya nini ya kusafiri. Tukasema sawa. Sasa changamoto ilirudi kwenye shirika tulivyorudi kubadilisha tiketi.
Walikataa.
Walikataa kutubadilisha tiketi. Wakasema kwamba sisi hatuna mamlaka ya kubadilisha tiketi mpaka tuwasiliane na makao makuu ndo watoe go ahead kwamba tubadilishe nini tiketi. Tukamwambia basi wasilianeni nao watubadilishie tiketi kwa sababu tayari tushachelewa ndege. Wakatupatia namba za simu ili sisi ndo tuwasiliane nao, ila wao hawakuwasiliana nao. Tukamwambia inakuwa vipi? Sisi ni abiria tumechelewa ndege. Kwa nini nyie ndo msiwaambie wao ndo bwana kuna abiria wamechelewa ndege kwa mazingira 1 2 3, tunawasaidiaje?
Ila wakatupatia tu namba za simu. Sasa ukizingatia namba za simu, mimi nina line za kibongo huku. Urusi unafanyaje? Ikabidi nimuombe Mrusi kule simu yake niweze kupiga kwenye shirika la ndege la Ethiopia. Tukajaribu kupiga simu ikawa inaita, hawakupokea. Lakini yule pia mdada mmoja akamwambia, jamani leo ni weekend, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Sio rahisi kuwapata leo. Aidha msubiri mpaka Jumatatu ndo watakapofungua ndo mnaweza mkawasiliana nao kwa urahisi. Sasa ukizingatia mimi visa yangu siku ya inaisha tarehe, I mean ilikuwa inaisha tarehe 16 ambayo ni Jumatatu. Ndo visa inaisha. Mimi niko pale siku ya Jumamosi. Jumamosi ile baada ya zile hatua zote kushindikana, basi ikabidi nilale pale pale uwanja wa ndege. Lakini muda huo tayari nishawasiliana na viongozi wangu wa huko Tanzania, nikamwambia changamoto ambayo nimefanyaje kutana nayo.
Umeipata.
Ilipofika siku ya Jumapili nikarudi tena kwa mara ya pili kwa wale wadada, kwa sababu sio wote walikuwa wanazungumza Kiingereza, wachache sana ambao wanazungumza Kiingereza Urusi. Nilibahatika kumpata mmoja, akaniambia labda nikukatie tiketi nyingine kwa mazingira ambayo naona kwamba visa yako inaisha kesho na huna uhakika kwamba kesho watabadilisha tiketi au la, nikukatie tiketi nyingine uweze kuondoka hapa. Tiketi zilikuwa za aina mbili. Tiketi ya kwanza ilikuwa ni ya kutoka Urusi mpaka Uturuki dola 1000. Tiketi nyingine ilikuwa ni ya kutoka Urusi mpaka Dubai dola 800. Yaani hiyo ni ndege ya Dubai kutoka Urusi Dubai mpaka Tanzania. Kutoka Urusi Turuki mpaka Tanzania kwa dola 1000. Yule dada akaniuliza nikukatie tiketi, nikamwambia subiri kwanza. Nikarudi kuwasiliana na viongozi wangu huko Tanzania, nikawaambia ile hali ambayo imejitokeza na nikawasisitiza kuhusu kwamba visa yangu inaisha tarehe 16 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Na hiyo Jumatatu tutegemea kwamba shirika la ndege la Ethiopia waje ndio tufanye nao mazungumzo, kitu ambacho pia huwezi kujihakikishia 100%. Kwa hiyo wakaniambia hebu subiri kwanza tuwasiliane na viongozi kutoka baraza la kutoka kwenye kamisheni yetu ya ngumi tujue wanatusaidia vipi. Basi walivyowasiliana nao viongozi wakasema hebu wasilianeni na promoter tujue anawasaidia vipi kuhusu hilo swala, kama wanaweza kaongea, kwa sababu yeye ndo alikata tiketi, aongee nao kama wanaweza wakamkubalia kubadilisha nini tiketi. Yule promoter akajaribu kuwasiliana, lakini dakika ya mwisho akaambia bwana, tiketi haiwezi kubadilishwa, cha msingi fanyeni mpango mkate tiketi nyingine. Kumbuka alishakata tiketi ya go and return, kwa hiyo ina maana hapo tena yeye hahusiki. Kwa hiyo alichoniuliza, nilichomwambia ni kwamba huko tiketi kidogo bei ni ghali, kwa sababu yeye wakati anakata zile tiketi alikata kwa dola sijui 600 nadhani dola 600. Ndio. Akaniambia okay, uwanja wa Moscow wanakuwa na gharama sana katika kukata tiketi. Ondoka kwenye huo uwanja wa Moscow, nenda uwanja wa ndege mwingine. Kidogo bei za tiketi zinakuwa ziko chini. Basi ikabidi nitoke uwanja wa Moscow kwenda uwanja wa ndege nyingine kwa ajili ya kwenda kuangalia tiketi kama bei inaweza kuwa iko chini. Nikatoka nje ya airport, nikatafuta taxi pale kunipeleka uwanja wa airport nyingine, ilichukua almost masaa 3 mpaka kufika kwenye airport nyingine. Sasa nafika airport nyingine nakutana na meseji nyingi za wadau na washikaji na hata watu kutoka ubalozini walikuwa wameshanitafuta tayari, kwa sababu tayari washapata taarifa kwamba kuna bondia amekwama mazingira 1 2 3. Nikajaribu kutafuta watu wa ubalozini, nikaongea nao, nikawasiliana nao, wakaniuliza swali, pesa unayo ya kukata tiketi? Nikamwambia ndio ninayo. Tiketi ni bei gani? Nikamwambia tiketi ndege ya Uturuki ni dola 700. Niliuliza pale wakaniambia dola 770 kwenye uwanja wa ndege ule mwingine. Ila kumbuka huku ilikuwa ni dola mia ngapi? Dola 800.
Ningependa kujua hiyo uliosema kuwa unayo pesa ukatia tiketi ni pesa ambayo ilitokana na yale malipo baada ya mechi au ni pesa ambayo uligewa na promoter?
Iko hivi ni kwamba kwanza inabidi kitu ambacho watu wanatakiwa kujua kwamba nitakiwa ni tuende na bondia aende na mpenzi, na kocha wake, si ndio? Lakini mimi nisafiri mwenyewe, sikwenda na kocha. Kwa hiyo pesa ambayo mimi nitakiwa niende na kocha ndio iliingizwa pale. Si unajua? Ndio maana nikwambia hivi, ni pesa ambayo iliingizwa pale, sio pesa yangu mimi, ni pesa ambayo takiwa tuende na mtu ikaja Urusi.
Kumbuka nilienda mwenyewe, takiwa tuende na mtu. Kwa hiyo pesa ile ambayo ilikatwa tiketi ya mtu mwingine ya go and return, kwa sababu nilienda mwenyewe, nikapewa mkononi. Unaelewa? Kwa dola pesa aliotoa ya tiketi ya kutoka kule kuja huku ndo nilitumia kukatia tiketi. Ya huyu mtu wa pili ndo nilitumia kukata tiketi. Ndio. Kwa hiyo nikaambiwa ni tiketi ni dola 770 kutoka Urusi mpaka Uturuki. Uturuki mpaka Tanzania. Balozi akanambia usikate tiketi kwanza. Subiri kwanza tufanye mawasiliano kama tunaweza tukapata tiketi ambayo kidogo iko chini. Yes. Wakabahatika kupata tiketi ya Fly Dubai ambayo ilikuwa ni dola 700. Wakanambia okay sawa, subiri tunamtuma dereva kutoka ubalozini atakuja. Na mara na wale I mean, na tiketi wale wanakata kupitia online. Nakatwa mtandaoni. Kwa hiyo wakanikatia tiketi mtandaoni, akatumwa dereva kutoka ubalozini akaja nikampa ile hela mkononi.
Ukiwa uwanja wa ndege?
Nikiwa uwanja wa ndege. Dereva alikuja pale pale uwanja wa ndege kutoka ubalozini, alinifuata mpaka uwanja wa ndege. Tukamaliza process zote, nikaprintiwa tiketi yangu. Nikamaliza process zote. Na uzuri sasa huwezi amini hata uwanja wa ndege mwingine haukuwa na usumbufu kama huko uwanja wa ndege wa Moscow. Hakukuwa hata na vitu vingi yani. Dakika kama 3, 4, 5 nimemaliza, nikavuka boda, nikapanda ndege mpaka Dubai, Dubai mpaka Tanzania.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, huyo ni Kennedy Ayo ambaye ni Mtanzania aliyetokea kule nchini Urusi baada ya kupata ushindi wake, na fununu ama skendo kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ikisema kuwa amekwama. Wapo ambao walidai kuwa amekwama kutokana na ushindi wake, kwa hiyo wadau wakataka wamkwamishe, na wapo ambao wamesema alikwama tu kwa namna moja ama nyingine, ila hapa umemsikia sababu ambazo zilipelekea mpaka yeye akakwama. Na kwa namna moja ama nyingine ningependa kujua na kwenye hili lililotokea kwako ama kipindi kile, bila shaka ulikuwa unatumia mitandao ya kijamii, unaangalia taarifa za hapa na pale, zile skendo ulizokuwa unazisikia zilikuwa zinakuweka katika wakati gani?
Unajua siku zote katika maisha huwezi kuwapangia watu kitu cha kuongea. Kwa hiyo kila mtu anaongea kile ambacho yeye anajisikia kukiongea. Ila mimi nilivyokuwa naona watu namna gani wanavyoongea sikujaji sana, kwa sababu wewe huwezi kupangia watu kitu cha kuongea. Nikasema anyway waache waongee, lakini ukweli wa mambo yote ni kwa najua mimi mwenyewe ambaye ndo nilikuwa nimesafiri, nimekumbana na changamoto zote mpaka dakika mwisho ndo kama hivyo, lakini mimi ndo nilikuwa najua mwanzo hadi mwisho wa picha nzima jinsi ilivyokuwa. Kwa wengine walikuwa wanazungumza tu kwa kutokujua inakuwaje mtu anaenda Urusi kupigania si pesa ambayo iko si chini ukikompare na nauli ambayo inampeleka. Hii unajua vitu vingi. Lakini nikasema anyway kila mtu ataongea ambacho yeye anakielewa na anachokijua. Unajua yeye.
Kwa hiyo mpunga ulipata ambao wa kutosheleza, ukiachana na ule ambao uliandikwa kwenye mitandao ya kijamii,
Mpunga unajua kiuhalisia katika maisha ya binadamu hakuna mtu ambaye anaweza kaweka wazi pesa ambayo analipwa hata kama ni mshahara. Hakuna mtu ambaye, yani ukimkuta mtu ambaye anaweka mishahara yake hadharani basi inabidi umchunguze mara mbili mbili yani. Hata mzazi wako wewe leo hii kwa mfano tu unamwambia mzazi wako bwana, baba au mama, mimi nalipwa mshahara milioni 1, si ndio? Unajua mzazi wako kukuomba shilingi 200,000 au 300,000 hawezi kushindwa kwa sababu anaona ni kitu cha kawaida kwenye mshahara wa milioni. Lakini leo ukimwambia mamako, mama mimi nalipwa shilingi 200,000, hawezi kukuomba 100,000 au 150,000. Si ndio? Obvious atakuomba labda nyingi nyingi 30,000, 40,000, 20,000, kwa sababu anajua bwana yani atakuomba kulingana na mshahara wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo hata mimi ukiniuliza shilingi ngapi, kwa sababu nataka nikujibu, nitakujibu bwana ni shilingi fulani, lakini mimi mwenyewe ndo najua kwamba pesa ya najua ni pesa ni shilingi ngapi ambayo mimi ninayo.
ila sio kile ambacho kilikuwa kinaenea kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa unajua kinachoenea katika mitandao, unajua bwana, mitandao ya kijamii bwana iache kama ilivyo yani. Ndio maana siku zote tunakwambia jambo ukija kuambiwa na mtu kuna mambo mawili, anaweza kukuta umepunguza au anaweza kaongeza. Kwa hiyo mimi ndo najua kwamba nimeenda kupigania bei gani na nimepata shilingi ngapi, ndio.
Na ile skendo nyingine kwa promoter alikwambia ukate tiketi kwa pesa yako, unaweza ukasema ni pesa ya promoter.
Mimi siwezi kusema kwamba ni pesa ya promoter kwa sababu ni miongoni, yani ukijumlisha vitu vyote, hata pesa ambayo imetumika kukata tiketi ni pesa ambayo ilitakiwa itoke kwa, yani ilitakiwa itolewe kwa sababu mimi nilitakiwa nisafiri na mtu.
Lakini sikwenda na mtu.
Tunamaanisha ni kwamba ni pesa ya promoter ambayo ilikuwa kwa upande wa nauli.
Yaani ilikuwa ni pesa ambayo iko kwenye upande wa nauli. So kwa ya ndio hivyo, ndio iko.
Sio ile watu wanaosema aliambiwa akate kwa hela yake mwenyewe.
Bwana we. Unajua bwana,
Hapa tunataka tuweke mambo clear. Tufute yote mzizi wa fitina. Kuna baadhi ya watu wameandika kwenye peji zao kwa hivi na hivi, ndio maana nataka nakuuliza maswali yote tuyaweke sawa.
Unajua mkanganyiko unakuja hivi kwa sababu mimi wakati nawasiliana na uongozi wangu huko Tanzania nikiwa uwanja wa Moscow, niliwaambia nimekwama kutokana na changamoto 1 2 3, na nikawaambia kuna bei ya tiketi ya dola 1000 na dola mia ngapi? Dola 800. No, 800. Hiyo ni uwanja wa Moscow. Kwa hiyo kutoka uwanja wa Moscow kwenda uwanja mwingine ni masaa 3 kwa kutumia gari. Na nilipofika tena uwanja ule mwingine wa ndege sikuwasiliana tena na mtu yeyote tofauti na watu wa ubalozi. Baada ya kunihakikishia kwamba tiketi inakatwa na nini, kwa hiyo nikawa nimeondoka zangu uwanja wa ule uwanja wa ndege mwingine kuondoka kupanda kwenda Dubai. Lakini nafika Dubai wa airport na washa data ndo nakutana tena taarifa zingine ambazo sikujua namna gani jinsi ilivyokuwa. Ila ni taarifa ambazo nilizitoa nikiwa kwenye uwanja wa nini? Wa Moscow, kwamba bwana nimekwama kwa 1 2 3, tiketi ni bei hii na hii. Kwa hiyo baada ya hapo tena sikuwapa tena update zingine kwamba bwana imekuwa hivi na namna gani. Na hata huo mchanganuo wa kuja kuambia kwamba bwana pesa iliyotumika kukata tiketi ni pesa ambayo promoter haliweka mle, kwa sababu mimi nilisafiri peke yangu, sikusafiri na mtu. Ni leo ndo nakuja kuizungumza hapa. Unajua? Kwa mimi nadhani hata kwa wale ambao walikuwa wanazungumzia vile, ina maana hawakujua kwamba kwa hivi imekuwa kwa namna gani vipi yani. Si unajua ndio, na ndio jinsi ilivyokuwa.
Naam, shukran sana mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV. Huyo ni Kennedy Ayo na hii ni Bongo Boxing Safari TV. Taarifa zote za kimichezo, mchezo wa masumbwi unazipata kwa kina, na bila shaka umeweza kufaidika na umeweza kukinaika kulingana na taarifa ile ambayo ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii kuwa Kennedy Ayo alikwama, kuwa Kennedy Ayo aliambiwa akate tiketi ya kurudia Dar es Salaam ama Tanzania kwa pesa yake, kuwa Kennedy Ayo amefanyiwa figisu zote zile umezisikia kuwa nyingi kati ya hizo zilikuwa sio sahihi, bali ni kutokana tu na mihemko ya watumiaji wa mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ahmadi Kombo, nyuma kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion.